Naam, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kututazama. Tunakushukuru sana wewe mtazamaji, wewe ni wa thamani na tunazo sababu milioni 1 za kusema asante kwako wewe mtazamaji wa Channel 10, lakini asante sana kwa CRDB Bank kwa kuendelea kutupa nguvu ya kuhakikisha kwamba tunapata uchambuzi na mahojiano hapa ndani ya Baragumu Live kupitia Channel 10 kilicho bora. Naomba nikukumbushe popote pale ulipo, tupo kiganjani kwako. Unayo nafasi ya kutembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ. Kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, andika Channel 10. Tutapata nafasi ya kushuhudia mahojiano haya ya leo na yale yaliyopita. Ni furaha kwelikweli Jumatatu kuanza kuwa na mgeni hapa Dr. Mayrose Kamra Majinge. Yeye ni daktari wa maendeleo ya binadamu na mbobevu wa afya bora ya akili, na tutakwenda kuzungumzia tuzo za uzalendo na tiba ya madhara ya chuki. Achana na maneno akisema chuki nichukie, moyo wangu niachie. Hatari sana. Ndio maneno ya mtaani hayo.
Kabisa.
Dorcas, naomba umkaribishe mgeni wetu. Leo tunakwenda kuzungumza mada moja nzuri sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Baragumu, ikiwa siku ya Jumatatu, tukianza na wewe mtaalamu wa afya bora ya akili. Tunatarajia wiki nzima na sisi, licha ya watazamaji wetu, lakini na sisi pia tunaokuwa na wewe hapa studio, basi tunaweza kuhakikisha kwamba afya zetu za akili zinakuwa bora zaidi ama zinakuwa imara zaidi.
Sana.
Tunapoanza, tunaanza na tuzo ama tuende moja kwa moja? Maana mambo ya akili naona kama yananivuta, mimi naweza nikatoka.
Twende kwenye akili hapo hapo, kwa sababu watu wanahitaji tiba asubuhi asubuhi leo. Ndio.
Hebu tuambie ni neno gani jema ambalo tunatakiwa tuanze nalo hasa tunapohakikisha tunaweka afya zetu za akili kwa vizuri.
Kubwa sana, labda kwa ufasaha, ni siha, kuwa na siha ya akili. Sasa kuwa na siha ni kwamba kuwa na stamina, lakini huwezi kuwa na siha kama hujailisha akili yako chakula chenye kuleta siha. Na akili unailisha, chakula chake kikubwa ni mawazo yenye tija, na mawazo kama hivi leo tunayoyapata hapa kwa
Tunailishaje akili hapa?
Ndio.
kusikiliza habari unapata mawazo, kwa kuzungumza mambo yenye tija unapata mawazo, kwa kusoma unapata mawazo, kwa kuangalia na kutafakari jambo kwa mtazamo chanya, maana kuna mitazamo chanya na hasi.
Hasi, ndio.
Hasi sasa ndo kule ambako unamong'onyoa afya yako ya akili ama unaondoa siha ya afya yako ya akili. Mfano ukiangalia unakuta mtu ana habari tu za watu fulani fulani. Yaani sasa ukikaa ukaangalia zile habari zinampa faida gani yeye? Hamna. Kwa hiyo ni sasa umekula chakula ambacho hakina virutubisho katika mwili wako. Kwa sababu kwenye afya bora ya akili tunasema kama ilivyo muhimu kwa kila mwanadamu kuwa na afya bora ya mwili, ni muhimu kweli kweli kwa kila mtu pia kuwa na afya bora ya
Ya akili.
Ya akili.
akili. Kwa sababu akili ndiyo engine.
Sana.
Ndiyo, na afya bora ya akili ndio inaongoza kila kitu.
Ni kweli.
Hata jinsi mambo yako, mienendo yako, matamshi yako, utendaji wa kazi wako, kila kitu kinaanzia kwenye afya ya akili. Sasa ukiona mtu mwingine matusi matusi, anafurahia kuona mwingine anaumizwa. Kama jamii siku hizi, kesho unaweza Mungu apishirie mbali ukaamka Dorcas, bwana umetumbuliwa, watu wanapiga vigelegele. Hiyo ni dalili ya afya ya akili.
Ni shida hiyo pia.
Kwa sababu utu wa mtu ni kitu wanasema, lakini ni heshima, ni staha, ni uvumilivu. Na ndio maana labda nichukue fursa hii, kwa kweli nilisisimka ama nilifarijika sana mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya binadamu nilivyoona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anakuja na hii falsafa ya 4R.
Ndio.
Ina nguvu sana, lakini haiwezi kufanyiwa kazi kama watu wana changamoto ya afya ya akili.
Nguvu yake ya 4R iko wapi
Nguvu yake kama nilivyosema, unajua pale kuna maridhiano.
kwenye mambo haya? Okay.
Huwezi kukaa, mtu mwenye uwezo kukaa na mwenzake kutafuta suluhu, kutafuta amani. Maana mwisho wa maridhiano ya ile 4R ni amani.
Ni amani.
Na amani ndio inaleta ustawi, inaleta afya hata ya mwili, inaleta afya ya utendaji, inaleta afya ya mahusiano. Ndio maana unaona sasa hivi Hata kwenye familia, kila siku ndoa zinavunjika, mahusiano, marafiki wanachukiana kila siku, wanatengana. Na sisi ndio wa kwanza kusema umoja ni nini?
Ni nguvu.
Ni nguvu. Sasa uangalie hiyo changamoto ya afya ya akili. Kama ugonjwa amini, umoja ni nguvu, ulishasikia wapi mtu anajisifia udhaifu? Lakini siku hizi imekuwa hali ya kawaida sana. Unakuta mtu, mimi nishamwacha yule siku nyingi, mimi tena kwanza unanionaje? Ana maana yule, shaachana naye. Hivi ni sifa, yaani kwa sababu kutengana, maana kuachana ni kutengana.
Ndio.
Unasifia udhaifu tena kwenye public. Kwa hiyo tunasema hiyo ni changamoto ya nini? Ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Kwa hiyo mtu mwenye siha ya akili yake ana uwezo wa kustahimili. Ndio maana ile 4R sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tukiweza kusimamia 4R zile za mama, tunaonyesha yani uwezo ama stamina, nitumie neno hilo, stamina ya akili yetu.
Sawa sawa.
Bila stamina ya akili hatuwezi kusimamia 4R. Lakini stamina maana yake afya bora ya akili.
Ni kweli. Ya akili.
Na ni muhimu sana kwa sababu ni kwa faida zetu. Ukizingatia kila mtu ni wa pekee. Sasa chuki ya nini? Ndio maana umeona kwenye shughuli yetu sasa tumekuja na hii shughuli muhimu sana kwa ajili ya kujenga ustawi wetu, kwa sababu ustawi wetu unaanzia kwenye akili.
Akili. Ni kweli. Tunapata madini hapa.
Na ndio
Dorcas. Hapa kuna neno chuki. Mimi nataka nifahamu kwa nini watu wanakuwa na chuki na madhara ya kuwa na chuki kwa huyu mtu mwenye chuki yako wapi?
Kwanza watu wanakuwa na chuki kwa sababu hiyo hiyo ndio isema. Chuki nayo ni symptom, ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Yaani sisi wenyewe tujitafiti hapa. Lakini kuna chuki nzuri na chuki mbaya.
Mbaya.
Hiyo pia lazima niweke sawa sawa. Mwanadamu yoyote ana chuki. Lazima uchukie. Mfano mambo mabaya, lazima uchukie.
Unachukia.
Yale mambo ambayo yanakuondolea amani, yanakuondolea staha, yanakuondolea ustawi, lazima uyachukie. Ni afya kuyachukua mambo mabaya. Kwa hiyo kuna chuki chanya na kuna chuki hasi.
Sawa sawa. Chuki hasi.
Kuna chuki chanya ndio ile inayokujenga, inayokustawisha. Lakini hasi ni ile inayokubomoa, inakukosesha amani.
Ndio.
Yawezekana kuna watu wanafurahia kuona mwingine anaumia, au ndio wanasema nakufanyia fitina, au ndio hivyo wanasema mimi namchukia sana Dorcas mimi. Anasema tena na mbele ya watu anajisifia mimi namchukia sana. Lakini wewe unayechukia na yule unayemchukia, nani ambaye anaathirika negatively? Ni wewe.
Ni wewe mwenye chuki.
Kwa sababu mtu kwanza ukichukia hata sura yako si inatisha jamani.
Ndio.
Hivyo ukitisha watu, watu watapenda kukaa na wewe karibu. Unaanza kuwaondoa watu karibu na wewe.
Sasa dokta, kama huyu mtu anakufanyia matendo ambayo ndivyo sivyo, anakunyanyasa, anakufanyia ukatili, ndo afya bora ya akili ni kuvumilia tu yale mambo?
Ya, sasa ndio maana nikakwambia ukija kutafakari na kufuatilia ile falsafa ya 4R utaielewa kwamba imebezi kwenye afya bora ya akili. Kwa nini nasema mtu ndio anaweza kuwa anakuchukia na kukaraisha kweli kweli, lakini yule mwenye stamina, mwenye siha ya afya ya akili, kwanza atajiuliza leo kwa nini Mayrose ameamka hivi? Mfano, unaweza kuwa uko una wenzako pale sehemu, umati wa watu umekaa mnafurahia, akaja mtu mmoja ghafla akaanza kukutukana. Hivi Dorcas mshamba tu wewe, una lolote, anashauti pale.
Ndio.
Sasa Dorcas anaweza akasema, yaani ananiambia mshamba mimi? Mimi? Ananiambia mshamba, ananidhalilisha. Anavyosema hivyo ndani yake kutakuwa sawa, kutakuwa si sawa. Kutakuwa si sawa.
Hakuko sawa. Hakuko sawa.
Lakini anavyosema vile na jirani yake anasema, ise kweli Dorcas, ila kakudhalilisha mno, jamaa kakudhalilisha. Inaongezeka ule uchungu. Lakini akisema hivi, sasa hapo mimi nitasema, mtaalamu nitasema Dorcas ana changamoto ya afya yake.
Hasira.
Yeye sasa aliyopokea, nataka kujibu swali lako.
Ndio.
Nitasema ana changamoto ya afya ya akili yake, haina stamina, haina siha ya kutosha. Sasa angekuwa na siha ya kutosha angesema hivi, naona leo Mayrose alikotoka huko atakuwa amevurugwa, maskini, anatia huruma. Na jirani atasema kweli anatia huruma. Itamuuma hiyo.
Anakuwa ametunza. Na kuna neno linasema kwenye maandiko, tunaandika na vitabu pia tukisoma sisi tunapata uelewa.
Mm.
Ndiyo.
Kwenye Biblia kuna sehemu inasema linda sana, sijui chunga, wenye maeneo yao wanajua.
Linda, chunga.
Mm.
Chunga sana moyo
Linda moyo wako.
Moyo wako
wako kuliko chochote, kwani ndiko kunatoka chemchemi za
Mm.
za uzima.
uzima.
Mm.
Tunachunga. Huwezi kuchunga moyo wako na kulinda kama una changamoto, kama akili yako haina siha ya kutosha. Akili mwenye siha ya kutosha ana uwezo kustahimili changamoto na kuzipokea kwa utulivu. Kwa anapopokea kwa utulivu hawezi kuzuru moyo wako, aruhusu mambo ya ajabu yaingie ndani yake. Ndio maana nimetoa ule mfano
Sawa sawa.
Mm.
pale, anasema naona Melozi leo alikuamkia kavurugwa, ona anavyonitukana. Na pembeni yake mtu atasema si kweli kavurugwa. Nauliza, ataumia? Moyo wake utaumizwa? Lakini mwanzo alivyopokea, mimi ananitukana mimi, ni kweli kamtukana, lakini kwa sababu stamina yake ya akili iko vizuri, anatulia, anatafakari.
Mm.
Samahani, jina lako?
Emmanuel.
Mama, naona Emmanuel leo alikotokea huko kuna shida. Na pembeni watajibu hivyo hivyo, kweli kutakuwa kuna shida. Ndio nasema hawezi kuumia hapo, amelinda moyo wake. Kwa hiyo huyu ana afya katika hayo
Kwa hiyo mapokeo yako ndivyo yatakavyolinda moyo wako au yatakavyoharibu
Mm.
kabisa. Na sio moyo tu sasa.
moyo wako.
Unajua mtu anapokuchukiza ukaipokea ile chuki, ukairuhusu ikaingia, hata yani mfumo mzima unavurugika. Na ndio maana tumekuja na hiyo shughuli kuhusu kuangalia, tunatoa tuzo za uzalendo pamoja na kutoa tiba ya madhara ya chuki, chuki hasi.
Mm.
Kwa nini tumekuja na tuzo za uzalendo? Kwa sababu tunataka tuhamasishe watu wapende nchi yao, na tumeileta siku inaitwa Valentine Eve.
Mm.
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 Valentine Eve tukaongezea Patriotic Award, kwamba usiku wa kuamkia siku ya wapenda nao. Si tuna ile jamani Valentina ile, sio
Tarehe 14.
Ndiyo.
Valentine.
Mm.
Mm.
Tarehe 14, sisi tunafanya 13.
Ndiyo.
Lakini kuamkia, kwa nini tumefanya hivyo kwamba siku ya kuamkia siku ya wapenda nao? Kwa sababu hatukutaka kuingilia shughuli ya watu.
Okay.
Yeah.
Watu wameshapanga hiyo siku, tukasema lakini ule usiku wake haujatumika bado.
Mm.
Hakuna shughuli siku ya Valentine Eve.
Mm.
Kama watu tunakuwa na New Year Eve, tunahitaji sasa tuwe na Valentine Eve.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa afya bora ya akili nikasema tunahitaji hiyo kwa sababu tumekuwa wanafiki, na hii lazima niwaambie Watanzania wenzangu.
Wanafiki kwa maana gani?
Namaanisha kwamba upendo siku hizi ni wa, nikisema kuungaunga ni kinafiki zaidi. Japo tuna hiyo siku ya wapenda nao, tutapeana maua. Oh bana I love you, lakini ndani wauni tu. Samahani kwa kusema maneno haya, lakini huo ni ukweli.
Mm. Ujumbe unataka ufike.
Tukitoka hapo kila mtu ana mambo yake.
Mm.
Hatupendani kwa dhati, labda niseme hivyo. Na mimi nikasema kupendana kwa dhati ni katika matendo yetu, sio kusema tu, sio kupeana tu maua.
Mm-hmm.
Matendo kwamba unapokuwa wewe unaumia, je, na mimi naumia au unafurahi unapoumia?
Naweza kumpelekea ua mtu ambaye nisiyempenda?
Unaweza ukampelekea, lakini nasema kwa upendo wa kiasi gani? Kwa sababu nikisema upendo wa dhati ni kwamba sio ua tu, ua tu halitoshi.
Mm.
Kesho unakuta labda kuna mwingine kampa ua, kwa sababu una afya yako ya akili iko vizuri, unasema unapendwa sana rafiki yangu, kumbe na umeshapewa ua jingine safi sana.
Mm.
Sijui unanielewa. Unalinda moyo wako. Maana mimi nawapa sasa formula za
Eh,
Ndiyo.
kulinda moyo, kwa sababu ukifika unasema yani umeonge, nani amekupa ile ua?
Eh.
Sasa ni vibaya kupewa ua.
ugomvi unaanza,
Furahia mwenzako anapendwa zaidi.
ugomvi na chuki.
Kwa hiyo una kitu cha thamani zaidi.
Eh. Sawa sawa.
Feel proud. Na ukijisikia vizuri zaidi, unaongeza siha zaidi. Tunasema wewe una afya bora ya akili, lakini nataka kuambieni siku ya wapendanao ndo watu wengi, ndo wengine ndo wanatengana kabisa, wengine ndo wanachuki, ndo kwa sababu unakuta ni unaniletea ua na ishapewa na mwingine ua.
Mm. Mm.
Ala, na nikaona na picha. Sasa kumbe na mwingine anakupaga maua wewe.
Mhm.
Basi baada ya kufurahia tendo la upendo, wewe unachukizwa. Lakini kumbuka unapochukia ni wewe.
Lakini hapo inategemea pia na mahusiano. Nikiona dada yangu ameletewa ua, ni hoji ya nini dada yangu au kaka yangu?
Hata kama ni mpenzi, na mimi hapo naongelea mpenzi sasa.
Lakini mimi mpenzi sasa hapa mpenzi, nione ua limefika pale, lazima niulize, bwana, hili ua limetoka wapi?
Mpenzi huyo huyo, kwa sababu shughuli inaanzia kwa wale. Sawa, unaweza kauliza tu, kauliza sio vibaya.
Nifahamu. Eh.
Usema, kwanza utajibiwa kama utauliza kwa namna fulani.
Mm.
Ukiuliza kwa hamaki ya kuonyesha imekukwaza au ukaonyesha kwamba hujapendezwa, taharuki, kwa sababu wanasema imani huzaa imani, lakini pia hata chuki huzaa chuki.
Chuki.
Kwa hiyo hiyo chuki ndio maana pale kutakuwa kuna hasira.
Ile ya makina ya hasira itakuja na kwa huyu ataanza kushtuka na yakaona mwenzangu hajapenda, kumbe inawezekana ili ya kusaidia nadhani anakusaidia akakudanganya, kumbe ndo anaharibu. Sasa umeona chuki inaleta uongo, inaleta hasira, lakini hasira pia ndio inaleta ugomvi, inaleta utengano mwisho.
Ndio.
Lakini kama una afya bora ya akili, wewe ukaona kwamba lakini mwenzangu kapewa ua, okay, ukamwambia isee, jamani, ila nakupenda kwa kuwa na wewe unapendwa kweli kweli, unaona tayari umepewa na ua jingine, wow, ukamhagi, sio?
Kabla sijajua nani amekupa hilo ua.
Umenielewa? Wala hujajua kwanza hapo lengo kwanza unajilinda wewe, kwa sababu kumbukeni, chunga sana moyo wako jamani.
Yaani hapo lengo ni nini sasa? Unakuwa una
Neno mimi siku hizi haya mambo ni mazito sana, kwa sababu tunaishi mara moja.
Ndio.
Wewe ni wa pekee Emmanuel, kama mimi Melrose nilivyo wa pekee, kama Dorcas alivyo wa pekee.
Ndio. Ah, tujipigie makofi.
Ndio tulivyo. Na ili niwaambieni, kwa sababu katika PhD yangu nimefundisha ukuaji mzuri wa kiakili, mwili na nafsi ya mtu.
Ni wa pekee bwana. Au Doka sio wewe? Ndio.
Ukuaji mzuri, nimejifunza maendeleo ya mwanadamu katika akili, mwili na nafsi.
Ndio.
Ndo udaktari wangu. Lakini nikabobea kwenye afya bora ya akili kwa sababu ndo engine ya mambo ya huyu mtu yote.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo sasa nataka kuambia tuna complicate sana maisha yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Ndio nasema pale muhagi mwambie wow, yaani kumbe nina mtu wa thamani sana.
Ndio.
Mawili tu, umepewa moja tu.
Ehe.
Na ana jingine, hata kama kulikuwa hajaliona jingine utaambia ana fulani aliniletea, mwingine aliniletea. Wow, you are so amazing.
Sawa sawa.
Sio, sasa kwanza mahusiano yale yanakuwa, afu anaona wewe unampenda zaidi na unajisikia fahari juu yake, unadhani atakuacha?
Ndio.
Lakini hapo hapo umelinda moyo wako.
Lakini nilinde moyo wangu huu kwa kuyaachia, kwa kukubali, sio kwa kuigiza.
Ndio maana yake. Kwa sababu ukiigiza bado ndani utaumia. Unajua, sikiliza.
Sasa nitaka tu niulize, sasa mwisho wa siku hapo unajenga nini? In case kama umeona lile ua na umefikiria kwamba labda kuna mtu mwingine.
Aha, unajenga kwanza utulivu pande zote mbili. Na jambo kubwa sana hilo. Utulivu. Lakini pili sasa mtaongea kwa sababu na hekima itajengeka. Kwa sababu unapokosa stamina ya akili, hauwezi kuwa na hekima. Utatengeneza mazingira hata kupata ukweli na kusolve ile hali vizuri kwa amani. Sijui mnanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Ehe, mwisho wa siku kwa sababu tunachokitafuta ni amani na usalama. Lakini kikubwa, lakini na ustawi. Na ustawi huu uko wide.
Ndio.
Kuna ustawi wa afya yako ya mwili na roho na mahusiano, lakini na ustawi wa shughuli zako.
Sawa sawa.
Kwa sababu unapovurugwa na huyu mtu, kazi utafanya vizuri. Kazi usipofanya vizuri, kama ni ofisini, redundancy au nini, sitakuhusu. Na hata kama ni shughuli zako za biashara, unadhani utafanya shughuli vizuri, uchumi wako si utaathirika.
Hapana.
Lakini changamoto imeanzia wapi? Kwenye afya bora, kukosa afya bora ya akili.
Okay.
Mimi si kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, ni kwamba mapokeo yako wewe na kile utakachokitoa ndicho ambacho kinaweza kikaendeleza. Huenda mwenzako akaogopa kwa sababu umereact kwamba hili wewe umelipata wapi.
Normally, yani ni kawaida.
Kumbe amepata labda na rafiki yake, labda Hamisi Suleiman ni rafiki yake, amempa.
Yeah. Yes, amempa.
Sasa kwa sababu umepokea vibaya, atadanganya sasa.
Au ni
Sasa mbona inavyozidisha?
Alafu utajiuliza iweje huyu rafiki yako kuletea ua wewe wa kike?
Na lazima utajua mwisho kwa sababu hamna. Umeona
Ataogopa mtaji wa kiume ingawa kumbe ni rafiki yake wa kawaida.
Hata sasa lakini mwisho huwa siku zote hamna siri duniani.
Ndio.
Itafika tu mahali ukweli utatambulika. Hapo mgogoro unaweza kanielewa utakavyokuwa.
Sawa sawa.
Kumbe wewe, lakini aliyosababisha nataka kuambia ni wewe uliye mpokeaji. Yule ambao ulianzisha ile reaction yako. Ulivyokuta lile ua, ulireact vipi?
Sawa sawa.
Sasa tunasema ukitaka kujua una changamoto ya afya ya akili kubwa sana ni katika unapokutana na kitu tofauti na matarajio utakavyokipokea. Yaani ukiona una panic sana, yani ujue nenda tu tutafute tu wataalamu tukae na wewe.
Sawa. Hapa kuna neno uzalendo, tuzo za uzalendo na tiba ya madhara ya chuki.
Ndio.
Uzalendo hapa unaingiaje? Nataka nifahamu. Na ina maana mtu asipokuwa mzalendo pia anaweza kapia na changamoto ya afya ya akili?
Ya, kwa sababu nimesema nimeweka uzalendo kwanza kwa sababu nilikuwa natafakari ile siku ya wapendanao, na ni katika kutafuta namna ya kutoa ile tiba ya madhara ya chuki, kwa sababu niko katika huo mchakato wa kusaidia jamii, kwa sababu chuki ndio inaleta mambo mengi.
Yote.
Yes, umesema vizuri, yote maasi, yani yanayoenda tofauti na afya zetu, ustawi wetu, chuki.
Ndio.
Sasa mimi kama mtaalamu, baada ya kuwa nimeipata tiba yake, Niko natafuta, nahangaika kutafuta namna ya kuifikisha kwenu ilete yani ili tiba, ili huu utaalamu ndio nao uwe na maana pia.
Ndio.
Na katika hilo ndo nikaona nitafute sasa, katika tafakari ndo nikakutana na hiyo Valentine, siku ya wapendanao. Lakini hivyo tafakari pia nikaiona kwanza inakuwa kama hata Mwenyezi Mungu tunaiharibu siku yake. Mambo yanayofanyika siku ya Valentine sio sawa.
Ni ya ovyo kwa kweli.
Lazima niseme ukweli, hayaendani na falsafa ya upendo wa dhati. Nikisema hivyo mnanielewa. Huo ndio ukweli, yani huo ndio ukweli.
Ndio.
Na labda kila mtu atafakari namna gani ya hiyo siku ambayo inaita ya wapendanao. Sasa mimi nikasema nadhani changamoto kwanza ni chuki. Hata kama unajua kuna mahali ambapo mtu hujui kama hii ni chuki, lakini chuki ina, yani kuna vielement, kila jambo ovu au la tofauti ambalo ni hasi lina ka element ka chuki mahali. Yani hiyo sana naambia kitaalamu.
Ndio.
Hapo ka element yako kapo. Ni kama ulivyo upendo.
Ndio.
Katika eneo lolote ambalo ukiona ufanisi, ukiona mahusiano mazuri, ukiona mazingira ya mtu mazuri, kuna element ya upendo. Kwa hiyo the other side, ukiona mazingira yoyote mabaya, yoyote yale, kuna element ya chuki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chuki ni hatari. Lakini nilivyokwenda kusema, nilivyogundua hicho kitu, nikaanza kuzama kwenye hiyo chimbuko, na ndo nikaona kwamba kuna umuhimu nilivyopata dawa wa kuwashirikisha watu tiba yake ili tuishi vizuri.
Ndio.
Na ndio hapo nikaona kwa sababu kinyume chake ni upendo, kuna siku ya wapendanao, tuwe na siku ya wapendanao. Lakini nikasema sitaki kuigusa ile.
Ndio.
Ndio nikaona nianzishe ile Valentine Eve pale Patriotic Award, yani kutoa tuzo za wazalendo, kwa sababu nikaona uzalendo kila siku viongozi na wanahamasisha uzalendo. Lakini kuhamasisha tu kwa kusema jamani tuwe wazalendo haitoshi. Nikaona kuwe kuna motisha na siku maalum ya kukaa na kutafakari uzalendo. Yaani uzalendo maana yake ni mapenzi ya nchi yetu, na nchi maana yake ni sisi watu na mazingira yetu.
Yetu.
Kwa hiyo tuweze kupendana, ndio sisi kwa sisi kwa dhati, na kulipenda taifa letu. Na mapenzi hayo ni kwenye matendo yetu.
Sawa sawa.
Mfano nilikuwa na watu wa TRA.
Ndio.
Kwamba wanatoa elimu kitengo cha elimu kwa walipa kodi kile. Nikaa najaribu kuongea nao na nini.
Ndio.
Lakini nikanaambia, na kuna wakati nafika watu wanawakimbia, kuna watu wengi wanawachukia TRA. Chuki, wanawachukia. Wengine wanaona karaha kutoa kulipa kodi.
Wengine wanawakimbia kabisa.
Ndio nakwambia kukimbia na kuwachukia kweli kweli. Yaani ukishajulikana wewe ni wa TRA, yaani watu wanakulebo kitofauti.
Ni kweli.
Lakini kwa nini? Kwa sababu nimesema chuki, kuna element ya chuki ambayo imekuwepo. Kwa nini ipo? Kwa sababu ya poor mental health, afya duni ya akili. Kwamba sijui kwamba kumbe ninapotoa mchango, ninapolipia kodi, najenga, natengeneza mazingira yangu mwenyewe.
Sawa sawa.
Sijui hapo naeleweka. Kwa hiyo kwa hiyo yale mapenzi yetu, yani tupendane, kupendana sisi kwa dhati, sio ile nakwambia tu ya kusema tu.
Nakuelewa.
Maana ukitoka pale na kama moyoni, lakini fulani hivi kweli niliona na maua matatu. Ngoja, umeumia kweli, umeshachukia.
Ndio.
Lakini umejiathiri wewe, lakini na mwisho unaanza kuathiri na ule mahusiano. Ndio maana tunasema tutakuwa na hiyo Valentine Eve Patriotic Award.
Ndio.
Yaani nimesema kuhusu uzalendo umeulizia, lakini uzalendo ni kwa sababu tunataka kuboresha mapenzi yetu.
Ndio. Ndio.
Hauwezi kusema wewe tuna siku ya wapendanao na wakati sisi na mazingira yetu hatupendani. Hata sisi kwanza hatupendani kwa dhati, hilo moja.
Ndio.
Lakini pili, hatuyapendi na mazingira yetu. Mazingira yetu ni pamoja na mazingira ya kazi, kazi yako, vitu, mazingira unajua maana yake nini? Mambo yote yanayokuzunguka.
Hata mazingira pia hayo kuyapenda.
Yaani ndio nasema mambo yote hiyo ndio maana ya mazingira.
Ndio.
Mambo yote ni pamoja na jirani yako. Lakini usisahau na wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi Maryrose ndio huyu nayeongea.
Ndio.
Lakini mimi huyu, sijui umenielewa? Mimi yani. Kwa hiyo kujipenda mimi na kuwapenda mazingira yangu, jirani yangu, kazi yangu, tupende kwa dhati, ndio msisitizo wangu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tukaamua tutoe tuzo za uzalendo, kwamba tuwe tunatoa sio tu kuambia watu mpendane, mpende nchi, lakini pia tutoe motisha ya kuipenda nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo tarehe 13 mwaka huu ambayo itakuwa Alhamisi hii ya wiki hii, tutakuwa na hiyo Valentine Eve Patriotic Award mwaka huu 2025.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwanza kwa ajili ya kuzindua rasmi, tutakuwa tunaifanya kila mwaka.
Ndio.
Lakini pili, katika kuzindua hiyo na kutoa tuzo za uzalendo kwa kuanzia hapo, pia kutakuwa na tiba ya madhara ya chuki, kwa sababu hiyo ndio inahinda, inazuia hayo mapenzi ya dhati.
ya mazingira yetu na sisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu
Labda hiyo nilikuwa nataka kujua hiyo tiba ikoje.
Ndio, Dorcas, karibu.
Sasa hiyo tiba ndo tutaijua hiyo siku.
Maanake kwa jamii tunamoishi naweza nikaona kabisa tatizo hili la chuki ni kubwa sana.
Ni kubwa kuliko maelezo, ni kubwa sana, na ndio maana kwa ukubwa huo sasa ambaye mtu yoyote anaweza kwanza kila mtu ni muhanga wa chuki.
Ehe. Mm.
Kila mtu ni muhanga wa chuki.
Ndio, kila mtu ndio.
Kila mtu. Na mimi kama mtaalamu mkuu, baada ya kuona ukubwa wa tatizo, nikaona nahitaji nguvu ya ziada.
Sawa sawa.
Na katika nguvu hiyo ndio maana uzinduzi wetu wa tarehe hii Alhamisi, walengwa wake, kwa sababu sikuwaita wote, nikaona grupu ambalo nianze nalo ambalo litanisaidia ni watu mashuhuri. Kwa nini watu mashuhuri?
Sawa sawa.
Kwa sababu wana nguvu katika jamii.
Mm.
Wale tukishakaa pale nitawaambia hiyo tiba ilivyo, nao wataionja, maana ninapoitoa na wao si wanaipata kama
Mm.
Ndio.
binadamu.
Ndio.
Mm.
Baada ya kuipata nitawaomba tushirikiane. Kwa hiyo nitawapa mbinu pale kushirikiana kuweza kwa kasi ya kutosha kuieneza hiyo tiba nchini pote.
Ndio.
Na ukizingatia sasa mwaka huu tena ni wa uchaguzi.
Sawa sawa. Ndio, hapo hapo nilikuwa naelekea kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa kuna lugha za udhalilishaji ambazo zimekuwa zikijitokeza, kejeli na wakati mwingine matusi. Hii nayo ni chuki au ni kukosa sera?
Labda niseme sera tena, kwa sababu sera zinatokana, zinaanzia kwenye, unajua ngoja niwaambie, ni chuki.
Eh.
Kwa sababu wewe unajua mtu anayetukana ni kwamba kuna, nimesema kuna element ya chuki. Yaani ovu lolote unaloliona, kwa sababu hiyo naongea kitaalamu zaidi, kuna element ya chuki sehemu fulani ipo. Na ndio maana tunataka tutibu hilo gonjwa, na ni gonjwa. Na nataka niwaambie Watanzania wenzangu, katika ulimwengu wetu huu hakuna gonjwa hatari sana na la kuambukiza kwa kasi kweli kweli na linaloua kuliko gonjwa lolote kama gonjwa la chuki. Na nataka niwatangazie kwamba chuki, ndugu zangu, ni ugonjwa.
Mm.
Unajua watu wengi walikuwa hawajui kama chuki ni ugonjwa.
Mm.
Mm.
Chuki ni ugonjwa tena hatari kweli kweli. Na ndio maana mimi kama mtaalamu nilivyoliona na ulivyoenea kila mahali, lakini
Ndio.
Mm.
baada ya kupata tiba yake nikasema nitafute nguvu. Ndio maana ya kuitisha hao watu mashuhuri, na maanisha kwa sababu wao wakishapata, unajua mtu mashuhuri akikohoa tu kila mahali tutasikia siku hizi, mnajua tena habari zinavyoenea.
Watu waje. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nikajua wale wakishaipata taifa litapona, mambo yetu yatabadilika.
Mm.
Na kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi.
Ndio.
Mimi binafsi kuna hii kitu inaitwa mmomonyoko wa maadili. Tumeisikia toka watu tunapata pata akili, mimi nimeikuta hiyo.
Mm.
Mm.
Ni kweli.
Mpaka kila siku naisikia tu, kila siku tu.
Mm.
Lakini mimi kama mtaalamu nilifika nikasema jamani, sasa enough is enough. Hivi hili mmomonyoko wa maadili litaimbwa mpaka lini? Na linatumomonyoa kweli kweli.
Mhm.
Kwa sababu ndugu zangu, hakuna kitu chenye thamani ulimwenguni kubwa ya kushinda unavyoweza kueleza kama utu wa mtu. Sijui mnanielewa. Lakini tunaulinda kweli? Tufuatilie namna gani tunalinda utu. Aya, nisifike huko.
Na wakati mwingine labda hatuulindi kwa kutokujua.
Kwa hiyo ndio si ndio changamoto sasa ya afya ya akili.
Mhm.
Ndio maana nimekusema kwa sababu nimekuja na, yani katika hii taaluma yangu ya afya bora ya akili ndio nimekutana na hivyo vitu.
Yes.
Kwa hiyo binafsi nikaona sasa tufikie mahali tuseme mmomonyoko wa maadili basi, lakini tumekuja tuna tiba pia siku hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo pale na mmomonyoko wa maadili ni mtoto mkubwa sana wa chuki. Chuki ndio mama yao.
Anaingiaje hapa mmomonyoko maadili na chuki?
Kama nilivyokuambia, ukiona ovu lolote
Mm.
kuna mahali kuna yani kuna chuki.
Mm.
Chuki. Kwa hiyo chuki ndo mdudu hatari zaidi, ndo ugonjwa hatari ambao linasababisha kesho unakutana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nimeenda navyo hivyo kwa sababu maadili mema ndio yanatengeneza utu wa mtu.
Mm.
Kuna kinyume chake ni mmomonyoko, maadili mabaya.
Ndio.
Mm.
Ndio tunaita mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hilo nalo tutaliongelea, tutatolea tiba yake pale.
Kwa mtu anapokosa maadili ndo rahisi sana kuingia kwenye hii chuki.
Na maadili unakosa kwa sababu pia ya changamoto ya afya ya akili.
Akili.
Kwa sababu mtu anayejipenda, sikiliza, huwezi.
Sio malezi.
Sasa malezi nani si analea, si mimi na wewe jamani?
Mm. Mm.
Unajua haya mambo, what is malezi? Malezi yanatoka wapi?
Mm.
Malezi yanatoka kwetu sisi. Sisi ambao tuna changamoto ya nini? Ya afya ya akili. Pale pale narudi.
Mhm.
Hata mwanangu mimi anavyoniongelesha. Sasa nimejisahau uchovu wangu mimi. Umesahau kwamba mimi nimechoka ndio, lakini pia mimi ni mama na huyu mwanangu ana haki vile vile.
Mm.
Sasa uchovu wangu unahamia kwa mtoto. Bwana hivi hujui kama, hebu niache kwanza. Sasa ujue nitakwambia nini?
Mm.
Umeona? Au kweli mtoto kakosea, lakini tunamtreat vipi?
Na kwa kusema hivyo huenda asirudi tena kukuambia alikuwa anataka
Ndio.
Asi, no, umesha kwa sababu haumwelcome.
kusema.
Nimesema unajua kisha kwa hapo ni element ya chuki tayari. Ni chuki kwa nini? Kwa sababu ya ule uchovu umekufanya, nimekwambia kwenye kila yani kila kitu kenye kunyong'onyesha, kudumaza afya ya mwili, kuna element ya chuki.
Ndio.
Ndio maana kwenye afya bora ya akili tunasema kinachosababisha changamoto nyingi za afya ya akili au kukosa afya bora ya akili, kuna chuki inahusika.
Sawa. Dr. Mayrose, tunaishi katika dunia ambayo tayari huenda chuki imetawala kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kuja na hii tiba. Nataka nirejee
Na chuki hiyo kuna kati ya mtu na mtu, kati ya mataifa na taifa.
Ah, kabisa kabisa, yani all over.
taifa na taifa, yani umeongea vizuri Dorcas, taifa na taifa, mtu na mtu,
Sasa dunia hii tunaishije sasa?
Ya, na mimi katika
familia hii na familia hii,
Yaani samahani nimeingilia swali lako, lakini nataka tu
hilo, na mimi
ndio
nione namna gani
nafurahi kusikia, na mimi nililiona, na kiukweli pamoja na hii shughuli ninayokuja nayo, tuko kwenye mchakato wa kuandaa shughuli ya kidunia.
hapo hapo. Ndio.
Iko kwenye maandalizi, kwa sababu baada ya kuona jinsi ambavyo kwanza ilivyogundua ni gonjwa, afu dunia nzima walimwengu hawajui kama ni nini ni gonjwa, lakini pia nikaona yani kwa sababu alikuwa limechukuliwa kama ugonjwa serious, kwa hiyo hata wataalamu kukaa kutafutia nini tiba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi baada ya kuliona kama daktari wa maendeleo ya binadamu, ilibidi kabla sijatangaza ili gonjwa hatari, kwanza nikae na kutafuta tiba yake. Baada ya kupata tiba ndio na ithibati, of course huwezi kusimama tu bila kuwa na yani wanasema scientific findings.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuzipata hizo ndio nikaamka na kusema sasa I'm ready, nina uwezo wa kukaa na kuambia watu jamani, hii ni gonjwa na ni gonjwa hatari sana, lakini tuna tiba yake. Hiyo ndio habari njema, kwa sababu ukiwaambia tu watu hili gonjwa afu kawaacha, unaletea taharuki, alafu na wewe utakuwa unasababisha baada ya kuwasaidia kuondokana na ile changamoto unawaongezea ile
Yake ya. Ndio.
Unazidisha changamoto.
changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kweli kikubwa tu nilichokuwa nasisitiza kwamba shughuli ya tarehe 13 Valentine Eve ni shughuli muhimu sana, na ndio maana tumewalika watu muhimu sana,
Mm.
Ndio.
waheshimiwa mawaziri, yaani nikisema watu mashuhuri upande wa serikali tumewaalika waje, na wale ambao hata kama tumetuma taarifa hawajazipata kupitia kipindi hiki, naomba wafuatilie, wafike pale Kempinski, na tunafanyia Kempinski pale Hyatt Regency kwa sababu ya uzito wa watu tuliowaita pale.
Ndio. Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Niwashukuru sana walio confirm, na ninaomba wengine waendelee wafike kwa sababu ni jambo ambalo kila mtu linamuhusu, lakini kwa nguvu yao tutaweza kujiponya sisi na kuliponya taifa.
Sawa sawa. Ndio. Itabidi tukumbushe utaje na mawasiliano ya simu, na kabla tujaelekea huko baadaye kuja mawasiliano ya simu na kueleza namna gani mtu anaweza akashiriki, lakini pia natamani kufahamu sasa hii tuzo inaenda, mmeangalia sifa zipi na vigezo vipi na wapo katika kategori gani? Sasa kwenye, naomba nirejee kwenye chuki pale pale. Unajua hapa mtazamaji anapata madini ya chakula, analisha ubongo wake chakula asubuhi asubuhi hii. Dorcas aligusia mara kwanza kwamba chuki mataifa kwa mataifa.
Mm. Mm.
Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, waathirika wakubwa wa maneno haya ni wanawake, na hao wanawake ambao wanatupiwa maneno ya kudhalilisha, ya kejeli, umeelewa, ambao wamegombea katika nafasi mbalimbali, huwa wanafika hatua wanasema sasa ya nini haya, wanavua viatu, wanarudi nyumbani. Unataka kuambia kitu gani? Kwa sababu hao ndio wanakuwa ni waathirika wakubwa.
Kwanza wafuatilie, kwa sababu tarehe 13 tutatoa tiba, nikishakaa na lile jopo la hao watu mashuhuri, tutatoa tiba kwanza ya chuki, kwa sababu na yeye hapo anakuwa ameshachukizwa. Umeona eh? Yaani huyo mpaka amechukizwa na mambo na mchakato na udhalilishaji umemchukiza.
Ehe.
Kwa hiyo na chuki unaambiwa inafyonza nini? Nguvu ya, inaondoa kinga. Kwa hiyo anakosa nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo watu kama hao niwaambie tu kwamba habari njema ni kwamba tiba ya chuki inakuja.
Ndio.
Wakipata hiyo watasimama imara. Lakini pia tunaleta tiba ambayo itasaidia kumlinda mama mwenzangu mwanasiasa asidhalilishwe kwa namna
Ndio.
Mm.
yoyote. Na sio mwanamke tu, hata wewe Emmanuel ukigombea mtu, inawezekana mgombea mwenzio kafika mahali anaanza kusema yule bwana ana wake 8, kumbe anasema tu ili apate kura,
Ndio.
Mm.
anakugombanisha na familia.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa. Amekudhalilisha kwa sababu si kweli, au anasema bwana Emmanuel ni tena kuna hii kauli hiyo inanisisimua sana. Unaona mtu anasimama anasema huyu Emmanuel ni wewe ni kiongozi, anakuambia ni muongo sana. Sasa Sasa unamwambia mwenzako muongo sana, ni kiongozi na ni baba yule kwenye familia kiongozi, kwenye jamii kiongozi. Unataka kesho aaminike vipi? Hiyo kauli ni kali, inamvua mtu nguo, inamuondolea utu mtu. Tutapata dawa yake tarehe 13.
Sawa sawa. Huu mkutano pia wanasiasa wa vyama vyote naomba mshiriki.
Tumewaalika, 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 nimewaalika, nimewaalika, nimewaalika.
Umealika wanasiasa Chadema, CUF, CCM, kupitia mzee
Nimetuma vijana wangu
Hii tiba, hii
wangu ule wa Mgungwe.
wapeleke, naomba waje, lakini sio wote.
tiba, hii tiba hii mbona hataki kuonjesha hata kidogo hii tiba.
Samahani, tunaomba samahani. No, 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 nikianza hapa nitawandoa tena, nitawaletea changamoto ya afya ya akili. Inahitaji muda.
Oho.
Okay.
Kipindi kina simu, jamani, saa fulani kipindi kimeisha.
Box.
Eh.
Sasa ndio maana nimeweka pale muda watu wakifika na tutawapa dozi pale, lakini ndio maana nimewaita watu mashuhuri kwa sababu ya nguvu yao.
Na bado dakika chache hapa. Ndio.
Tutasaidiana sasa kuisambaza, lakini tutaweka pale mikakati
Sawa sawa. Tarehe 13 kutakuwa kuna mikakati kwa vile vyote ambavyo vilivyo kwenye box vitafunguliwa sasa,
mizito kabisa. Ndio
Mhm.
ambavyo vinahusu uzalendo, vinahusu chuki. Hapa leo tunakuonjesha upate kidogo ladha mmomonyoko wa maadili, mambo mengi sana tutazungumziwa.
madhara ya chuki na mmomonyoko.
Sitaki nimpite, anaitwa Humphrey, anasema tena kaniomba kaka. Anasema ni kwa namna gani malezi na mtindo wa maisha ya jamii unachangia unyanyasaji wa kijinsia mabano wanawake mitandaoni. Kufuatia matukio ya unyanyasaji hivi karibuni, naomba msaada kitaalamu kutoka kwa mgeni wetu hapa. Ameomba msaada.
Asante. Kifupi tu kwa sababu ya muda niseme, tunapoongelea malezi ndio nimesema yaani ni changamoto ya afya ya akili. Sasa mtu akishakuwa nayo hiyo, nimetoa mifano fulani hapa michache.
Ndiyo.
Jinsi anavyohandle, anavyoshughulika na mambo inakuwa tofauti na kawaida. Yaani yeye anaweza kuwa labda kwa sababu ya hasira ameumizwa, anajikuta sasa akili inapaa, nikitumia neno linaeleweka, yaani akili inakuwa haijatulia. Akili isipotulia haiwezi kufanya kazi kama mtu wa kawaida. Ndio maana kuna neno linasema mtu kajitoa ufahamu. Yaani huyu manake kwa sababu tofauti ya mwanadamu na mnyama ni akili.
Mm.
Kwa hiyo inapofika akili ikawa imepaa, haijakaa katika hali ya kawaida, moja kwa moja hauwezi kuact kama mwanadamu. Ndio maana ukatili unatokea. Kwa hiyo tendo la kikatili ni changamoto ya afya ya akili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiwa na afya bora ya akili tutaondoa swala la malezi kama nilivyosema.
Ndiyo.
Nimetoa mfano tena hapa, ile mifano nadhani tukirejea tunaweza tukaelewa jinsi unavyohandle mambo yako.
Yeah. Mm.
Kwanza sikiliza, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Kwamba huwezi kumwambia mtu jipe moyo, wewe mwenyewe moyo huna. Yaani unatetemeka, jamani, itakuwaje? Afu unamwambia tulia tulia mwenzako, yeye atatulia vipi na wewe anakuona unaweweseka.
Mwenyewe na hofu.
Kwa hiyo unatoa kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuna watu wengi dunia ya leo, kwanza wao wenyewe hawajipendi. Labda niwape hiyo siri pia.
Mm.
Watu wengi hawajipendi.
Lucas, hiyo mada nyingine.
Sasa huwezi
Kujipenda kuna kuwaje kuwaje tena utauliza.
sasa shughuli hiyo ndio maana nasema haya mambo.
Yanahitaji muda.
Mm.
Huwezi kutoa kitu usicho nacho. Sasa mimi siwezi kukupenda wewe kwa dhati Dorcas kama mimi mwenyewe sijipendi kwa dhati. Mimi kujipenda ni pamoja na kujiangalia, kujilinda, kujitunza. Unapotoa tu maneno machafu ni sawasawa na bomba, samahani kwa kusema ya maneno makali, lakini ndio ukweli. Ukisikia zile kuna maji masafi na machafu. Sasa ile mitaro ya maji machafu ile ikifunguliwa vipi? Harufu yake.
Hali ya hewa inabadilika pale.
Kwa hiyo na wewe yale unayoyatoa unatuambia wewe kumbe huu ni mtambo wa maji machafu sio masafi. Unaona unavyojidhalilisha, unajichafua mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi huwa siwaangalie wanaotukanwa na kuangalia wewe unaitukana.
Tukana.
Yanakutoka yale maji machafu. Kwa nini ujichafue?
Da.
Kwa nini ujichakachue? Alafu unaenda kanisani wewe, unaenda msikitini wewe, kwa Mungu yupi? Kwa sababu huyo mwenye watu wake aliyekuumba ukiwa mzuri, msafi, wa pekee duniani, zawadi ya ajabu, unajichakachua wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ujipendi ndio hivyo utatoa maneno machafu. Utakuwa unafanya kazi kizembe kizembe, maana uzembe, uvivu, huo ni wote wewe.
Sawa sawa. Kunywa pombe kupita kiasi ni kutojipenda?
Yes, jambo lolote lile linalopitiliza, wanasema too much of anything, linakuwa ni sumu.
Ni sumu. Sawa. Naomba tupe utaratibu kwa mtazamaji hivi sasa, huenda yuko Mbeya, kuna mwingine anataka kufunga safari hivi sasa, anataka aje kushiriki kwenye tukio lako hili muhimu ambapo tunaamini mambo mengi yatafunguliwa kwenye box kuhusu uzalendo na kuhusu chuki. Huenda watu walikuwa wanachukia kutokufahamu, lakini leo wamefahamu kwamba kuna chuki hasi na chuki chanya.
Na sasa chuki ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Kwanza ni kujua tu ni ugonjwa. Kwa hiyo kujiepusha na chuki kwa namna yoyote.
Mtu amenunua TV yake tu mpya, mtu anamchukia.
Watu yeah.
Jamani, ndugu zangu wa Buza vipi?
Ndio. Yeah.
Tuambie utaratibu, anashiriki vipi huyu?
Utaratibu ni kwamba kwanza waingie kuna Nilipe app, wakidownload hiyo wakaingia kwenye entertainment watakuta hiyo Patriot kwamba inaitwa Valentine Eve Patriotic Awards.
Ndio.
Wakiingia kule kuna wanalipia kule yani ili ushiriki unatakiwa kulipia, kuna shilingi 350,000 kwa singo, kuna shilingi milioni 1, kuna shilingi milioni 3 na milioni 5.
Ndio.
Lakini hizo milioni 3 na 5 ni kwa watu 10, ila mmoja ni 350,000. Tumefanya hivyo kwa sababu tumesema tunataka watu fulani ambao wenye nguvu ambao watatusaidia kufikisha ujumbe.
Ndio.
Lakini tumepeleka mahali pale Hayati kwa sababu mimi napotoa tiba huwa napenda pia tiba ya kwanza kabisa ni mazingira.
Yeah, ni kweli.
Mazingira na usalama. Kwa hiyo unajua napoalika mawaziri, mfano tunategemea Waziri Mkuu atakuwa mgeni rasmi. Sasa anapokuja na wadau wake wote, wakina Jaji Mwangesi yule ni kamishna wa maadili ya uongozi wa umma, naye ameconfirm atakuja, kina ndugu zetu viongozi wetu wakuu wa dini wakina Mufti atakuja pia, ameconfirm.
Ah, hongera. Ndio. Safi.
Unajua yeye ndio muumini mkubwa sana wa maadili.
Wa maadili sana. Nadhani kuna kitabu chake nilizindua.
Atakuja Askofu Shoo, atakuja Askofu Pasi wa rais wa TEC, Baraza la Maaskofu kwa upande wa dini.
Ndio.
Lakini watakuja mawaziri mbalimbali tumewaalika.
Ndio.
Profesa Palamagamba naye atakuwepo, tumemwomba naye aongelee utamaduni, kwa sababu utamaduni unatengeneza maadili na mambo mengi.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwepo na wakubwa hao watakuwepo, ndio maana tumepeleka pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wasishtuke kwamba mbona sasa bei kubwa, kwa sababu ya eneo husika.
Kwa haraka haraka namba ya simu.
Namba ya simu ni 0783 88 59 58.
Ndio.
Kwa kuwa simu zinakuwa ni nyingi, naomba wakituma message hata kama ni usiku wa maneno wa manane sijui inaitwa, tutajibu.
Inapendeza zaidi. Ndio.
Lakini wakiingia Nilipe app watakuta na kupata tiketi zao ili waweze kushiriki.
Ndio.
Na itafanyika ni jioni kuanzia saa angalau wafike 11:30, tutaenda nayo kwa ajili ya hivyo.
Asante sana.
Kwa kutakuwa na kunywa na kula na kufurahi, lakini na kupeana tiba.
Shukran sana. Vitu unapata chakula cha ubongo na chakula cha mwili mzima, si vibaya.
Vote pamoja. Ndio.
Tuko na Dr. Mayrose Kamra Majinge.
Kavura.
Okay, Kamra Majinge ambaye ni daktari wa maendeleo ya binadamu na mbobevu wa afya bora ya akili. Tumekuwa tukizungumzia tuzo za uzalendo na tiba ya madhara ya chuki. Mimi ni wa kipekee, chukua hii kutoka kwangu. Tunapata mapumziko, tarejea baadaye katika kukutana na wahariri. Asante kwa kuungana nasi.